Mswada wa uwakilishi wa jinsia unaolenga kuleta usawa katika uongozi umekuwa ukipingwa kila unapowasilishwa bungeni. Mara nne tofauti mswada huo umeshindikana, huku wabunge wakilaumiwa kwa kutoupitisha.
And as we speak today, members of parliament, we are not compliant, and somebody else is waiting in the wings to petition the Honorable Chief Justice, Martha Koome, to advise the President, His Excellency William Ruto, so that he can actually dissolve the House of Parliament.
Afisa mkuu mtendaji wa kamati ya usawa na jinsia Betty Sungura pamoja na mwenyekiti wake Joyce Mutinda wamesisitiza haja ya ushirikiano na wadau pamoja na wabunge ili kufanikisha kupitishwa kwa mswada huo.
NGEC recognizes the critical role that the National Assembly plays in the passage of legislation and the implementation of policies.
We also believe that Kenyan Parliament is capable of fulfilling the gender rule sooner than later.
Political parties are supposed to just be very serious with this issue of two-thirds. And I want to appreciate the president for starting the agenda.
Mbali na hayo, viongozi ambao tayari wameteuliwa katika nyadhifa mbalimbali katika mpango wa serikali wa kuhakikisha kuwa wanawake zaidi wanakuwa uongozini, wanasema kuna changamoto za uwakilishaji wanapokuwa bungeni.
You have to come and form quorum so that we start the house. But when it comes to voting on the matter, you have no voting right. So when we are looking into those things, I'm not trying to sound like a bitter lemon and kubali tu umepewa nomination, but really if the aim is to ensure that we have proper representation and that women and that issues on gender are taken care of, some of these things have to be looked into.
Ili mswada huo upite, unahitaji kuungwa mkono na zaidi ya wabunge 233. Busara Naman, K24 saa 1.